Soka Tanzania, jina Amir Maftah haliwezi kuwa geni kabisa. Kama wewe unaipenda Simba, unaipenda Yanga na ni mdau wa soka kindakindaki kabisa. Hii mada kidogo ni 2000 tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wajue kwamba kuna watu ambao washawahi kufanya makubwa na bado tuko nao na wanaendelea kujihusisha na soka, ushauri wa hapa na pale kama hivyo. Mbele yako tuko na mkongwe huyu Amir Maftah. Pengine kwa faida ya mtazamaji, majina yako kamili ni nani na hivyo, ili tuweze kuendelea hapo na tuweze kupata story nzuri kutoka kwako.
Kwa jina naitwa Amir Mohamed Mrisho, lakini jina la Maftah ni jina la ubabuni ambaye natumia jina la Amir Maftah kwa sababu ndio jina ambalo nimekulia kwa upande wa mama, ndio jina ambalo limechukua nafasi na jina ambalo linatambulika zaidi.
Sawa, kwa ni Amir Maftah.
Lakini naitwa Amir Mohamed Mrisho. Yes.
Sawa sawa, Mrisho kabisa.
Ndio.
Bwana, kwa faida ya mtazamaji anayekutazama, hebu tuambie historia yako ya soka kwa ufupi. Ulipita wapi, ulipita wapi, ulipita wapi, na zianze story sasa ambazo ndo zina trend sasa hivi, dabi ya Simba na Yanga.
Okay, baada ya kumaliza katika shule ya sekondari ya Moshi Technical, nilijiunga katika chuo cha Rolling Stone ambacho kipo Arusha, kinaongozwa na mkurugenzi Ali Mtumwa. Maisha yangu ya soka yalianzia hapo. Baada ya hapo nikacheza FC kwa takriban miezi 6. Baadaye nikaenda Mtibwa Sugar, nikakaa kwa misimu miwili. Mwenyezi Mungu akanisaidia nikachaguliwa timu ya taifa, Taifa Stars National Team.
National team.
Baada ya hapo nikaenda Young African ambao nilicheza kwa misimu 4 takriban, huko nikiwa nacheza timu ya taifa. Baada ya Young African nikaenda Simba Sports Club nikacheza kwa misimu 4 pia, huko nikishiriki katika timu ya taifa, Taifa Stars. Baada ya kumaliza Simba Sports Club mwaka 2013 nikapata bahati ya kwenda kucheza katika nchi ya Kiarabu, nikacheza kwa misimu 2 kule. Baada ya hapo nikarudi nyumbani, nikaenda Mozambiki, nikawa nacheza timu daraja la pili pale inaitwa Primeiro de Maio. Baada ya hapo nikatundika daruga, nimerudi nyumbani. Sasa hivi nimeachana mambo ya soka.
Hii ilikuwa ni mwaka gani?
Mozambiki, Dubai nilikwenda kuanzia mwaka 2004, 2005, 2006, 2007. Nikarudi 2008 nikaenda Mozambiki. Nikacheza 2009, 2010, hapana, 2018 na 19 ndio nikarudi Bongo hapa.
Ndio ukawa ushasema sasa mimi soka.
Nikawa nimeachana na soka kutokana na maumivu ya goti. Nikaachana.
Pole sana.
Asante sana.
La unaendaje sasa hivi na goti lako?
Naendelea vizuri, lakini toka nifanyie operation, lakini kidogo kifinancial siko vizuri, na najitibu kawaida tu, lakini naendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Wadau wanakutizama, unajua wanaweza wakafanya chochote.
Na nafahamu wadau wananitizama na wanapenda kujua maendeleo yangu, lakini nashukuru Mungu. Ni kama hivi mnakuja kututembelea waandishi wa habari ambao watu wengi watatuona kupitia vyombo vya habari kama hivyo. Kwa hiyo tunafurahi na tunashukuru Mungu kuona kwamba bado tuna mchango mkubwa kutoa hata mawazo kwa jamii, kutoa mawazo kwa vijana ambao wanaendelea na hii fani ya soka.
Sawa. Pengine sasa turudi kwenye dabi kipekee kabisa. Wewe ni mchezaji ambaye kwa miaka misimu 8 naweza nikasema umezitumikia hizi timu mbili, Yanga misimu 4, Simba misimu 4. Tuje kwa upande wa Yanga, ulipokuwa Yanga, ikija mechi ya Simba na Yanga, pressure ilikuwa vipi nyinyi kama wachezaji kuelekea katika mchezo husika?
Kwanza nasema nilipokuwa Yanga, kwanza nilikuwa kijana mdogo, ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kukutana na dabi. Na kama unavyojua kipindi ambacho tunacheza sisi ilikuwa dabi haswa. Yaani nikimaanisha kwamba mnapokutana Simba na Yanga mnakuwa ni wazao watupu. Sema ile dabi inakuwa ina nguvu sana. Na sijamaanisha kwamba dabi ya sasa hivi haina nguvu, hapana. Dabi huwa ni dabi. Unapozungumzia Simba na Yanga inagusa uhalisia wa watu wengi, inagusa hamasa ya watu wengi. Unajua timu hizi mbili zina mashabiki wengi East Africa hapa. So inapokuwa mechi yao ni mechi ambayo inagusa hisia za watu wengi, hisia za vijana, watoto, watu wazima, wazee, watu wa serikalini. So hii inakuwa ni mechi ambayo inagusa hisia za watu wengi sana kwa kweli.
Ya, tubaki hapo hapo Yanga. Ni mechi gani ya Simba na Yanga ambayo wewe kipekee kabisa unasema da, hii mechi siwezi nikaisahau ulipokuwa Yanga?
Mechi yangu ya kwanza nakumbuka tunacheza katika uwanja mpya ambao sasa hivi unaitwa Benjamin Mkapa. Tunacheza mimi nikiwa Young African, na ilikuwa mechi kama hivi ambayo inayokuja tarehe 8 kwamba atakayeshinda ndio anakuwa bingwa. Nashukuru mechi yangu ya kwanza ambayo nilicheza tukamfunga Simba goli 1 pale Benjamin Mkapa na tukawa mabingwa. Kwa kweli goli alifunga Shamte.
Goli
Alifunga Shamte goli la dakika za jioni kabisa, alifunga goli moja. Kwa kweli ni mechi ambayo ni sitoisahau kwa sababu ndio ilikuwa dabi yangu ya kwanza nikiwa Yanga Africa, na pia dabi ambayo tulimfunga mpinzani tukachukua ubingwa mbele yao. Siwezi kuisahau dabi hiyo nikiwa Yanga Africa.
Sawa, pengine nje ya uwanja hali ilikuwa vipi?
Unapozungumzia dabi kwamba dabi huwa inakuwa ni kote. Nje inakuwa ni moto, ndani ni moto, lakini nje inakuwa moto mkubwa sana kutokana na ushabiki uliopo. Kwa sababu nje ndio kuna watu wengi kuliko ndani. Nje kunakuwa kuna hamasa kubwa, kuna furaha kubwa, kuna zile shamra shamra nyingi zinaanza. Kama leo unaona leo ni tarehe 6, lakini hamasa umeanza kuiona, joto lile la dabi umeanza kulisikia joto la dabi. So nje ndio kunakuwa kuna moto mkubwa zaidi kuliko ndani. Kimaanisha kwamba wachezaji wanakuwa wamekul, lakini nje washabiki ule upinzani unakuwa ni mkubwa sana.
Sawa, sasa hiyo ilikuwa upande wa Yanga. Hebu tuje sasa ulivyohamia upande wa pili wa wekundu wa Msimbazi Simba. Dabi ipi ambayo huwezi ukaisahau mpaka unaacha soka?
Kwanza nilipokuwa Simba pia nilikuwa na wakati mgumu kwa sababu ukitoka, unajua hawa ni kama vile Kulwa na Doto. Ukitoka Kulwa ukaenda kucheza Doto, lazima kidogo unakuwa na hofu. Nilikuwa na wakati mgumu.
Bwana, tushatoka Dar es Salaam Young Africans, tume experience pressure ya kule ilikuwa vipi. Sasa tunakuja ulipoingia Simba Sports Club kwa mnyama, pressure ya mchezo kuelekea dabi ya watani wa jadi Kariakoo ilikuwa vipi, ikizingatiwa wewe ni mchezaji ambaye umepita kwa mapacha hawa?
Kwa kweli kwanza nashukuru nilipotoka Young Africa tayari nilikuwa niko mkomavu. Mkomavu maana kwenye game tayari nilikuwa najua game inavyoenda. Nilipofika Simba wanasema kwamba pressure ya dabi huwa always huwa inapanda kadiri siku zinavyozidi kwenda. Nilipata pressure kubwa kwa sababu nilikuwa nakwenda kucheza na watu ambao tayari wanaifahamu aina ya uchezaji wangu.
Okay.
Nilipata wakati mgumu, lakini nashukuru Mungu nilifanikiwa, nikacheza vizuri na tukapata ushindi. Kitu ambacho najivunia kwamba kila timu nilipokuwa nakwenda nilikuwa napata ushindi, hasa ninapokutana hizi dabi. Napata ushindi, nafurahia kwa hilo kwa kweli.
Pengine Amiri Maftah ni nyota ambaye ulikuwa na jina kubwa kwa kipindi hicho, hata sasa hivi sio jina geni, mtu ambaye anajua soka hawezi akashindwa kukukumbuka. Kitendo cha kuitwa timu ya taifa ukiwa bado kijana mdogo na vitu kama hivyo, kama ulivyosema, kwa sababu kabla ya Simba na Yanga ulishajumuishwa timu ya taifa, si ndio? Ile kitu uliipokea vipi kwako?
Tena ni kwa sababu unajua kipindi hicho ukiitwa timu ya taifa ilikuwa ni nafasi ambayo ilikuwa ni adhimu sana. Ukizingatia kuwa kuna wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa na wachezaji ambao wana vipaji vya hali ya juu. Nashukuru Mungu mimi nimeanza timu ya taifa toka miaka 16, nikaenda miaka 17, wanasema ile Serengeti Boys, nikaenda wanaita Tanzania Heroes ile, Ngorongoro Heroes, nikaenda Kilimanjaro, nikaenda timu ya taifa, Taifa Stars. Ukiangalia huu mlolongo wangu ulikuwa vizuri kwamba nilikuwa na kadri ninavyozidi kwenda nazidi kuwa napata experience. Nimeanza timu ya taifa ya vijana, nikaenda katika age ya miaka 19 nikaja timu ya taifa, Taifa Stars. Na kipindi kile Taifa Stars ulikuwa lazima ujivunie kwa sababu ilikuwa ni nafasi adhimu sana. Nashukuru Mungu, nashukuru wazazi wangu waliweza kunisimamia na walimu wangu waliweza kunisimamia, nikafanikiwa kuonyesha kile ambacho nilichokuwa nacho. Nashukuru sana.
Sawa. Mimi nataka kusikia kutoka kwako Maftah. Ilikuchukua kasi kiasi gani ama kulikuwa na saga kiasi gani kutoka Yanga kwenda Simba kwa wakati ule, ukilinganisha wewe ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao mmecheza Simba na mmecheza Yanga. Ilikuwa na saga kiasi gani ama scenario ilikuwa vipi kutoka Yanga kwenda Simba?
Kipindi hicho unajua ilikuwa ni nadra sana kumuona mchezaji anatoka Simba kwenda Yanga. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ni kitu ambacho cha kawaida kutoka mchezaji kutoka Simba kwenda Yanga. Lakini kipindi ambacho tunacheza sisi ilikuwa ni ngumu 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 sana kwa mchezaji kutoka Yanga kwenda Simba. Yanga mimi niliondoka, lakini sikuondoka katika wakati mzuri zaidi kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale ambayo yalitokea, hasa mambo ya mikataba na nini. Yanga tukawa ile mkataba tumevunja na Yanga. Kitu ambacho Simba ndo akatumia fursa hii kuja kuniwahi. Na nilikuwa nisije Simba, nilikuwa niende Azam. Lakini kipindi hicho Azam nakumbuka walikuwa washiriki mashindano yote makubwa.
Mwalimu wangu na meneja wangu ambaye alikuwa ananisimamia akaona ni wakati mzuri wa kwenda Simba kwa sababu alikuwa anashiriki mashindano ya kimataifa. Ndio kitu ambacho nikapata nafasi hiyo ya kwenda moja kwa moja Simba Sports Club.
Unamkumbuka kiongozi wa Simba ambaye alikuja moja kwa moja front kuleta ofa kwako kwamba Maftah tunakuhitaji?
Pindi nilipoachana na Yanga nirudi nyumbani kwanza kwa mapumziko. Ninakumbuka vizuri kiongozi wa Simba ambaye alinifuata moja kwa moja. Nakumbuka ilikuwa kwa kipindi World Cup ilikuwa inachezeka South Africa. Kiongozi wa Simba alinipigia simu kutoka South Africa ambaye Godfrey Nyange Kaburu. Kwa kweli namkubali sana brother wangu, much respect, ambaye alinipigia simu kutoka South Africa. Akaniambia kwamba Simba tunakuhitaji na tunataka tufanye mkataba na wewe ili uwe mchezaji wa Simba Sports Club. Na mimi kutokana na nilikuwa pia na mapenzi na Simba na pia nilikuwa ni club ambayo ni kubwa, nikaona ni wakati mzuri wa mimi kuendelea kuonesha kipaji changu. Nikakubali ofa ya Simba na moja kwa moja alikuja kutoka South Africa moja kwa moja na ndege hadi Mwanza. Nikafanya naye mkataba nikiwa nyumbani kwangu. Nikafanya naye mkataba, nikajiunga na Simba. Na hiyo ndio scenario ilivyokuwa.
Wakati huo sasa ndo mkataba ushavunjwa na Yanga. Lakini niseme tu kwamba kiuhalisia hata mtazamaji pale atakuwa shahidi, ni nadra sana kumuona mchezaji akipita kwenye hivi vilabu viwili awe na uwezo wa kipekee, kwa sababu ukikaa hata kwa historia hata kwa msimu mmoja ni mchezaji mmoja mmoja, au msimu mmoja ukapita hata msimu miwili asitokee mwingine. Pengine kwako wewe nini hasa ilikuwa siri ya mafanikio mpaka vilabu vyote hivi viwili hata Azam akaongezeka kutaka huduma yako?
Kwanza ni kipaji. Cha kwanza ni kipaji na nashukuru sana walimu wangu ambao walikuwa wananisimamia, walikuwa wameniongoza kwa sababu waliniona nina kipaji, wakaniongoza kwenye maadili ambayo yatanisaidia. Na walikuwa kila ninapotaka kwenda walikuwa wenyewe wako wanaanza kwenda mbele kwanza, alafu mimi ndo nafuata nyuma yao. Kwamba nikimaanisha walikuwa wanapitia mikataba yangu, walikuwa wanaangalia ni sehemu gani ambayo mimi nitaweza kucheza, ni sehemu gani ambayo mimi nitaweza kupata mahitaji yangu kwa urahisi. Nashukuru sana pia uwezo wangu na kujituma kwangu na kujitunza kwangu ndio kumenifanya mimi kweli niweze kuonesha uwezo katika timu zote mbili. Nimecheza Yanga kwa uwezo mzuri na pia nimekuja Simba nimecheza kwa uwezo mzuri. Maana hata leo Tanzania ukizungumza Amir Maftah, kila mtu atanikumbuka kwa nyanja yake. Shabiki wa Yanga atanikumbuka nilipokuwa Yanga nimecheza vizuri, tumechukua ubingwa Yanga misimu minne ambayo niko da Yanga Africa. Nimekuja Simba nimecheza pia, tumechukua ubingwa nikiwa Simba Sports Club, na timu ya taifa tumecheza, tumekosa point moja qualify kucheza African. So uwezo wangu na jitihada zangu zimenifanya nionyeshe yale ambayo niliyokuwa nayo. Na nashukuru pia Mwenyezi Mungu alinitangulia pia, na wazazi wangu walikuwa wananiombea na kunipa ushauri. Nilifuata ushauri wa wazazi wangu, mwalimu wangu Ali Mtumwa na Ibrahim Masud Maestro. Kwa kweli much respect, siwezi kuwasahau kuwataja katika kamera yako.
Sawa sawa. Sawa. Pengine kwa mchezaji anayekutazama sasa hivi amesikia kidogo kwamba ushapita Msumbiji pale. Hebu tupe experience kidogo ya soka la Msumbiji, tupe experience kidogo ya soka la Dubai na soka la kibongobongo. Kwa kipindi kile ilikuwa vipi? Kwa sababu sasa hivi ukiangalia teknolojia kidogo imekuwa kubwa, mtu unaweza ukalijua eneo kabla hata hujaenda. Kwa wewe hapo experience ilikuwa vipi?
Kwanza nilipata wakati mgumu kwa sababu hizi sehemu zote ambazo nilikwenda watu wanaongea lugha tofauti, unakuta hali ya hewa tofauti, vyakula tofauti, huwezi vitu hivi kuviadapt kwa haraka zaidi. Ilinipa wakati mgumu, lakini nashukuru Mungu kuna Watanzania ambao walikuwepo Mozambiki. Kuna dada yangu yuko pale anaitwa Fatma na Kasim Gatunga walinisaidia. Kwanza nikaanza kujifunza lugha ili kuweza, kwa sababu watu wa Mozambiki
Mambo ya obrigado.
watu wa Mozambiki hawaongei Kiingereza, wanaongea French na Portuguese. So nikaanza kujifunza lugha taratibu na pia nikaanza kuadapt chakula chao na hali ya hewa yao ni tofauti na huku kwetu. Lakini nashukuru Mungu niliweza kucheza, nikaitoa timu ambayo ilikuwa daraja la pili, wenye kule wanaita Segunda League. Nikaitoa daraja la pili mpaka tukacheza daraja la kwanza ambao wanaita Moçambola. Nashukuru Mungu nimeonyesha uwezo wangu. Kwa kweli najivunia kucheza katika nchi ya Dubai. Pia nilikwenda nikacheza katika mashindano ambayo huwa yanaandaliwa na makampuni. Nilicheza na timu yangu ikafika robo finali. Hatukuweza kuchukua finali, lakini nashukuru Mungu experience niliyoipata kule kwa kweli na hata pesa nilizopata kule zimenisaidia. Kwa maana leo naongea tuko nyumbani kwangu hapa nimepumzika. Nashukuru sana, alhamdulillah.
Hongera kabisa. Kabisa. Hiyo ni kitu kizuri sana na tunaweza kusema kwamba soka limeacha alama kwako. Tuje sasa kwenye dabi. Amiri Maftah upande huu tarehe 8. Wewe ndugu yetu utakuwa wapi? Ikizingatia wewe ni staff wa pande zote mbili.
Tarehe 8 wewe utakuwa wapi ndugu yetu?
Kwa kweli kwanza mimi yani na mapenzi na timu zote kwa sababu nimezitumikia. Na timu zote zimenipa maisha kwa kweli. Kama unavyoona leo napumzika kivulini hapa.
Sawa sawa.
Ni Simba na Yanga zimefanya hivi na timu ya taifa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
So ninachoenda kuangalia mimi nakwenda kuangalia mpira, kwenda kuangalia burudani. Nakwenda kuangalia burudani. Yaani nifurahisha kwa kweli nitamsupport. Na nina uhakika kabisa katika burudani ambayo nakwenda kuangalia tarehe 8 kuna mmoja wapo atanifurahisha. Lakini nawaombea wote wacheze mpira mzuri, waweze kuwafurahisha mashabiki wao. Atakayepata ushindi mimi ndo nitakuwa nyuma yake na nitamsupport kwa nguvu zote kwa sababu
Sawa. Pengine ni yupi ambaye utafurahi zaidi?
hapana, napenda yeyote ashinde, lakini napenda mpira mzuri.
Mafuta, ugumu wa mechi hii ya dabi ni kwamba Yanga ameshinda mechi nyingi sana kumzidi Simba kwa hivi karibuni.
Ni kitu ambacho ninachotaka kusema kwamba Yanga walideserve kumfunga Simba katika hizi mechi 4 kwa sababu walikuwa na timu ambayo ilikuwa bora. Simba walikuwa bado wanajitafuta, Yanga walikuwa na kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri, professionals player ambazo walikuwa na quality kabisa ya kushinda. Kwamba hawajashinda for emergency, wameshinda kutokana na wachezaji wazuri. Na unapokuwa umefungwa mara nyingi zaidi na mpinzani wako, unaingia na pressure kubwa sana. Nadhani kitu ambacho cha kuzingatia zaidi, Yanga wasijisahau kwa sababu wameshinda mechi 4, wakaona kwamba wanakwenda kucheza na timu ya kawaida. Watakwenda kucheza na wapinzani wao, wanakwenda kucheza na timu nzuri. Simba sasa hivi wako katika mwendelezo mzuri, wamepata mwalimu mzuri, wameshakaa katika ile level ambayo sasa wanakwenda kwenye mashindano. Ndio maana kwenda unaona sasa hivi wanacheza kwenye mashindano ya kimataifa, wanashinda, wanacheza ligi, wanashinda. So ni mechi ambayo inakuwa ngumu. Japo Simba wanaingia na pressure kubwa sana kwa sababu wanahitaji matokeo. Simba wanahitaji matokeo. Yanga wenyewe draw inawatosha. Draw kwa Yanga ni ushindi mkubwa, lakini Simba hawahitaji draw, Simba wanahitaji kushinda. So Simba wana pressure kubwa kuzidi Yanga. Na Yanga wasijibweteke wakaona kwamba wanacheza na Simba ambaye ni mzee. Hapana. Simba mzee pia anaua na Simba mzee pia ana meno makali yanaweza kukudhuru. So wajiangalie zaidi.
Sawa sawa, asante. Kwa kumaliza Ulungula, kama una chochote tuweze kufunga maongezi.
Bana Maftah, kwenye moja kati ya kitu chako ambacho kinazungumzwa sana, wewe ni mchezaji ambaye ulikuwa unasifika kwa vitu vingi sana kiwanjani.
Cha kwanza lazima kwanza mchezaji, unapokuwa mchezaji lazima kwanza ujiamini. Lazima kwanza ujiamini unapokuwa mchezaji, cha kwanza. Cha pili, ujiamini pale ulipo kwamba hujawa pale kwa emergency. Uko pale kutokana na uwezo wako ndio umekufanya uwepo Simba au Yanga. Kwamba bila uwezo wako usingekuwepo Simba au Yanga. Cha pili, ninazungumza kwamba mimi nimetoka kuanzia chuoni. Nimeanza kufundisha kuanzia chuoni nikiwa na umri wa miaka 12, 13. Sema tamaduni zile za mpira nimeanza kuzipata toka nikiwa chuoni. Sema ule mwendelezo wangu kuanzia chuoni ndio ambao ulionyesha taswira yangu halisi. Na nasema tena, ninashukuru sana mwalimu wangu Ali Mtumwa na Ibrahim Masudi. Wamenijenga kitabia, wamenijenga kiuwezo, wamenijenga kujiamini. Ndio kitu ambacho kilinifanya mimi kuwa bora, kuwa ni mtu mwenye nidhamu ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kitu ambacho kilinifanya kwa kweli ni najivunia sana uwepo wao, ulinifanya niwe imara zaidi katika nidhamu na pia hata katika kiwango changu ambacho ninachokuonyesha katika uwanja.
Bana
Naunga naye 100%. Kwa sababu nakupa mfano mdogo tu. Sisi wakati tunacheza, nimetoka kuzungumza, tunacheza dabi, tulikuwa tunaweza kucheza dabi Simba na Yanga, lakini ukakuta mgeni yuko mmoja au wawili. It means kwamba ilikuwa hakuna gap la wachezaji wageni kwetu. Na hata ukimkuta mgeni wakati mwingine anakaa anasubiri bench. Lakini sasa hivi ukiangalia tunakwenda kuangalia Simba na Yanga dabi, lakini ukihesabu wachezaji wa Tanzania wazao hawazidi wachezaji 6. Ukijumlisha wote, yani first 11 inamaanisha kwamba ile watakaoanza Yanga na ukijumlisha watakaoanza Simba, ukiwajumlisha hawezi kufika wachezaji 11.
First 11.
So utaona upinzani wetu sisi kwetu kwa very talented, very talented, tofauti na sasa hivi. Ila sasa hivi wana opportunity kubwa kubwa sana sababu wanaonekana, wanasema ile globalization, utandawazi umekuwa mpana, pesa ipo nyingi.
Pesa ipo.
So ni vitu ambavyo kwa kweli sisi tulivikosa, lakini tunashukuru ndio ilikuwa kipindi chetu, kwa sababu kila kitu wanasema kila zama na zama zake.
Yeah.
Zama zetu sisi tulikuwa tuko very talented sana kuzidi sasa hivi. Yeah.
Bwana, shukrani sana Amir Maftah, asante kwa muda wako, asante kwa kuweza kutupa experience, mtazamaji kaenjoy kuweza kukusikiliza. Mimi nadhani wakati mwingine tushapajua hapa nyumbani, tukiwa na jambo usisite kutukaribisha.
Jamani, nashukuru sana na karibuni sana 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 sana. Na mimi nawatakia siku njema na kazi njema.
Na natakia heri ya Ramadhani.
Asante sana, mfungo mwema, sio?
Karibuni sana.
Asante sana. Maftah, nyota wa zamani ambaye ameitumikia Simba, ameitumikia Young Africans, ametumikia Mtibwa Sugar, ametumikia pia Uarabuni, lakini pia amecheza Msumbiji, nyota ambaye alifanya vizuri sana, na hapa ndio nyumbani kwake. Kwa kumaliza, huyu ni nani?
Huyu ni binti yangu anaitwa Hindu Amir Maftah. Anaonekana naye atakuja kuwa mchezaji kwa sababu anatumia mguu wa kushoto na napenda sana mpira. Yeah.
Hatari sana. Hindu.
Assalamu alaikum.
Hindu ana aibu sana.
Karibuni sana.
Asante sana, hongera kwa hili bwana.
Asante sana.
Asante sana.